Na mtazamaji, kutoka kwenye runinga Tandao tunawatakia Waislamu wote Eid ul Adha njema. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo Wakenya wameonyesha kupoteza matumaini kwenye mazungumzo ya maridhiano kati ya serikali na upinzani. Hii ni baada ya Azimio kugura au kukataa kurejea kwenye mazungumzo hayo, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Titus Maloba.
Baada ya kusitishwa kwa muda kwa mazungumzo ya maridhiano kati ya serikali na upinzani, Kenya Kwanza wamewarai vinara wa upinzani kurejelea mazungumzo hayo.
We should actually reconvene and continue with the talks. The most important issue that we are actually calling for reconvening of the talks is as regards IEBC.
Kupitia kwa kinara mwenza upande wa Kenya Kwanza George Murugara, wameonya kuwa iwapo Azimio hawatakubali ombi hilo, Kenya Kwanza itaendelea na shughuli ya kuwateua makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi ya IEBC. Hata hivyo, upande wa Azimio umekana ombi la Kenya Kwanza kwa kizingiti kuwa Kenya Kwanza hawana nia yoyote ya kusuluhisha tatizo linalowakumba Wakenya. Wakenya ambao sasa wamepoteza matumaini kwenye mazungumzo hayo.
Ina manufaa kwa mwananchi, lakini huwa wapatani kila wakati wakikaa chini huwa waelewani, kwa sababu Azimio iko na haki kwa mwananchi na UDA haina haki kwa mwananchi.
Namuunga mara mia kwa sababu hakuna mali itaenda. Alikataa, wacha akatae na hakuna msimamo ya kutetea mwananchi, wacha mambo na kwa sababu wataongelea nini? Already mswada ishapitishwa kupandisha vitu bei. Mafuta imepanda, wataongea kuteremsha mafuta ama wataongea kuongea nini? Hiyo wacha achane nayo, yeye aitie maandamano, tusukume hii serikali mpaka State House, vitu zirudi chini.
Kinara mwenza upande wa Azimio na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo amesema walikuwa na ari ya kuwepo kwa mazungumzo hayo, lakini Kenya Kwanza wakakosa maadili na kutumia mazungumzo hayo kuzima joto la siasa lililokuwa likishuhudiwa.
Leo hii vile wamesikia tunakuja hapa Kamukunji, nasikia wale tulikuwa nao bipartisan wameita press conference kule bunge, ati wanaomba tuanze kuzungumza tena kwa sababu wanajua tumekuja hapa. Jambo ni hivi, kama wanataka watu wa kuzungumza nao, kuna mawakili tutatuma huko.
Azimio wameonyoshea kidole wajumbe wa Kenya Kwanza kwenye mazungumzo hayo kwa sababu wanazosema ni ukosefu wa maadili, kutumia mkutano huo kuzima joto la siasa, kuendeleza mswada tata wa fedha na kupuuza matakwa ya Wakenya. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.